Hello, karibu katika chaneli yetu pendwa sana Vitabu na Uchambuzi, na imempendeza Mungu sana leo tuwe na kitabu kizuri sana kama unavyokiona. Bila shaka utakiona ni kama kitasomeka kama ambavyo ninatamani ukisome. Naona kitakuwa kimegeuka kidogo, lakini kitabu ni Tujifunze kwa Daudi. Tujifunze kwa Daudi ni kitabu ambacho kimeandikwa na Mwalimu Emmanuel Makwaya na ni kitabu bora sana pia kwa habari ya kuona sifa na tabia za ukuu. Ndio maana ameandika kia kwa chini hapa, ukuu na tabia za wakuu. Kwa kama unatamani kuwa mkuu na tabia za ukuu, basi kitabu hiki ni chaguo namba moja kwako. Nitakuwa nina chambua kwa ufupi ili kukuhamasisha kupata hiki kitabu na ukinunue, kwa sababu ni kitabu ambacho kimeandikwa mambo mengi ambayo ni ya kina sana, ambayo yanaweza kukusaidia kuwa bora. Na katika kitabu hiki binafsi nimekisoma neno kwa neno hata mwisho. Ninaweza kukushauri ukakitafuta kitabu hiki, kitabu cha Tujifunze kwa Daudi, na kimeandikwa na Mwalimu Makwaya. Unaweza kuwasiliana naye ukamtafuta kwenye mitandao ya kijamii ukakipata hiki kitabu, na kikawa ni kitabu cha kubadili namna ambavyo nayatafakari na kuyatambua maisha. Basi kama kawaida yetu tutaona baadhi ya mambo machache ambayo yapo katika kitabu hiki kama mwongozo wake aliyoyaweka katika yaliyomo. Kuna sura kama 14, sura 14 katika kitabu hiki, na katika kitabu hiki tutaona mambo kadhaa. Katika sura ya kwanza kuna mambo ameelezea kwa habari ya Mfalme Daudi ametokea wapi. Ameelezea ukoo na familia yake ni ipi, na hasa ameelezea kuhusu shauku yake ambayo ilimfanya kutaka kujifunza kwa Daudi. Anamtambua Mfalme Daudi kutokea, anajaribu kumwangalia kwa jicho la Biblia, kwa sababu namna ambavyo anatambulishwa kuwa hata Yesu anatambulishwa katika namna ya kuwa kutoka kwenye ukoo wa Daudi. Yaani unaona kuna namna zinalukwa koo nyingi kutoka Abraham, zinalukwa sehemu nyingi mpaka tunakuja kumkuta Daudi ambaye ni mfalme. Si tu kuwa huyu mtu alikuwa ni mfalme peke yake, lakini kuna mambo mengi aliyoyafanya ambayo yametushangaza pia, na binafsi yalinipa shauku ninapotaka kukisoma hiki kitabu kuhusu habari yake ya kushinda vita, kuhusu huyu jamaa au huyu mfalme alipambana vita zote bila kupoteza hata vita moja. Ni si tu mtu wa kawaida, bali ni shujaa ambaye aliinua mashujaa. Kuna kipindi ambapo amepata mashindano na mfalme au bosi wake, lakini watu wanamkimbilia wenye dhiki, wenye njaa, walio na maumivu ya moyo, lakini huyu ndugu au huyu Daudi anakaa pamoja na watu hao na anaweza kabisa kuwasaidia. Na baadaye wale watu wanageuka kutoka kwa watu wenye uchungu, watu wenye madeni na watu wasiofaa kuwa mashujaa. Tunakuja kuwaona huko mbele katika tafakari yetu tunapoendelea, tutakuja kuwatambua na kuwaona namna ambavyo watu hao waligeuzwa kutoka kuwa kwa watu wenye madeni, watu wenye uchungu mioyoni na hata kufikia kuwa watu wa maana au watu ambao wamekuwa mashujaa. Basi katika kitabu hiki kuhusu habari ya Mfalme Daudi ametokea wapi, naona katika Biblia na kuona namna ambayo Biblia inamtambulisha kuwa huyu mtu ameanza kutoka katika ukoo huku ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, watu wengi unajua wakiona majina huwa hawasomi, wanalukaluka, lakini utaanza kuona habari kutoka katika kitabu cha Mwanzo 12, utasoma kwa habari ya Ibrahim, utasoma baada ya kusoma habari ya Ibrahim utaona habari ya Isaka kuoa, utakuja utaendelea kusoma habari za huyu ndugu, utakuja kukutana na habari ya Yakobo, utakutana na Yakobo, utakutana na mtu anaitwa Yuda. Yuda utakutana naye, inaenda inaenda, baadaye utakuja kukutana na habari za Mfalme Daudi ambaye anakuja kutokea katika ukoo huu wa kina Yuda na familia yake ya, ukisoma Biblia huku vizuri na ukisoma hiki kitabu Tujifunze kwa Daudi utaona pia taarifa zake za kina kuhusu mfalme huyu Daudi. Lakini utaona kuona ukoo wa Daudi unatoka kwa Ibrahim ambaye ni baba wa imani. Tunakuja kukutana na Isaka kuoa, tunakuja kukutana na Yakobo, tunakuja kukutana na kikao cha Yakobo. Tuone sasa kikao cha huyu Yakobo na watoto wake. Tunaona katika Mwanzo 49 pale kwenda 50 ni kikao ambacho Yakobo aliitisha yeye na watoto wake anapokaribia kuondoka duniani. Katika kikao hiki tumeona mwalimu au mwandishi Emmanuel Makwaya amefafanua kwa kina namna ambavyo kikao hiki kilikuwa ni kizito, ni kikao ambacho kilianza na mambo mazito, kwa sababu ni mtoto mmoja baada ya mwingine, baba yao anawaambia yale atakayokuwa kuwapata katika siku zijazo. Kwa katika kujifunza ukuu na tabia za ukuu, ndipo ambapo ni vema sana tunarejelea kwa ni vema kujifunza historia, kujua umetoka wapi. Hiyo itakusaidia kujua ulipo, lakini itakusaidia pia hata kujua kule unakoelekea, kwa sababu ikitokea hujui umetokea wapi, hujui umefikaje hapo ulipo, basi itakusumbua sana hata kutambua uelekeo wako. Ndio maana unakuta wenzetu sehemu mbalimbali wanakuwa makini sana kutunza historia. Ndio maana hata majina Biblia imeandika jina kwa jina kukusaidia kuelewa vizazi vizazi, kwa huyu alimzaa huyu, huyu alimzaa huyu, mpaka tunakuja kukutana na Yese alimzaa huyu, tunakutana na alimzaa Daudi. Kwa kujua hivyo, tunakuja sasa tunakutana na huyu Yakobo. Yakobo amekaa kikao na watoto wake, tunakuja kumuona anazungumzia, anaanza kuwazungumzia mtoto mmoja. Alikuwa na watoto 12 ambaye huyu ndiye Israel, ambaye kila mtoto anageuka kuwa kabila. Sasa hawa watoto baba zao anaanza kuzungumza nao. Alikuwa na firstborn wake au kijana wake wa kwanza kuzaliwa anaitwa Rubeni. Huyu Reuben alikuwa ni mtu ambaye anasema, anamwambia kabisa ukuu usiwe sehemu yako kwa sababu you are unstable, yani alikuwa hayuko thabiti, alikuwa ni mwepesi sana kubadilika badilika mawazo. Anasema you are unstable like water, yani wewe si imara, wewe ni mwepesi kama maji tu, yani maji ambayo unaweza ukaweka kwenye bakuli akachukua level ya bakuli, ukaweka kwenye chupa akachukua ile size na umbo la chupa, yani hayaeleweki eleweki. Lakini watu wakuu ni watu ambao wanaeleweka kwa sura moja, ambao wao ni hivyo, iwe gizani iwe hadharani, wao wanajulikana kwa sura moja. Lakini si alikuwa hivyo kwa Reuben. Reuben mpaka alikuwa hana maamuzi thabiti. Unakuta habari kulikuwa kuna ishu ya mtoto mdogo wake Yusufu kuuliwa na kutupwa. Hakutoa maamuzi mazuri, alitaka kuwazunguka ndugu zake, pamoja na kuwa yeye ni kaka mkubwa, angeweza kuwa na maamuzi ambayo tunasema sound decision ambazo ingeweza kusikilizwa, lakini Reuben hakuwa na maamuzi ya namna hiyo. Anakwepa ule wajibu, anauchukua wajibu Yuda, anajenga hoja kwa ndugu zake, anasema hatuwezi tukaiua na kuiacha damu yetu ikapotea hapa, ni bora tukaiuza, lakini kwa baba wakapeleka kwa baba yao Yakobo, wakapeleka habari kwa kijana alilaluliwa, walikuta nguo yake, lakini walimuuza. Reubeni alikuwa ana mpango wa kuwazunguka wenzie ili akamchukue kijana amtoe amrudishe kwa baba yake, lakini haipaswi kuwa hivyo kwa mtu ambaye ndiye kaka mkubwa au kiongozi. Katika kikao kinaendelea, tunakutana na Simoni na Lawi. Hawa watu binti yao au ndugu yao alibakwa, dada yao mdogo anaitwa Dina, anasema alitenzwa nguvu na kijana mmoja. Katika Biblia ukisoma habari zake utaona. Sasa baada ya huyu kijana kumfanyia ubaya binti yao, walimchukia. Baada ya kumchukia, waliona kama baba yao hafanyi maamuzi mazuri, wakaenda wakawashawishi wale watu watairiwe na wakawaua kabila zima. Baba yao kile kitu mwishoni, anapokaribia kufa au anapokaribia zile siku zake za mwisho, anawaambia kabisa ya kwamba Hasira yanu ilaniwe. Na anazungumza habari hizo, anawaambia habari zao kuhusu kesho yao. Lakini anaendelea kile kikao chao, anakuja kuzungumza kwa habari ya Yuda. Anamwambia Yuda huyu ni simba na mwana simba. Anakuja anamtamkia baraka kwa huyu Yuda. Alikuwa na mashauri yenye nguvu. Huyu Yuda alikuwa ni mtu wa kujenga hoja. Huyu Yuda alikuwa ni mtu ambaye ni kama ana karama ya uongozi, anaweza kuzungumza na ndugu zake wakamsikiliza. Huyu ndiye aliyeweza kujenga hoja Benjamin aachiwe kipindi walipokuwa ameenda kwa Yusufu. Alizungua, anaweza akazungumza na baba yake akamwelewa. Huyu aliyezungumza hoja ambazo mpaka Yusufu mwenyewe alijitambulisha kwa ndugu zake. Hivyo huyu Yuda alikuwa baba yake anambarikia kuwa atakuwa ndiye fimbo ya uongozi na mamlaka ndio atakayekuwa anayo kwenye familia na atawatawala wenzie. Ndio unapoona kote hii imepita na tunakuja kukuta Daudi amezaliwa kupitia kwenye ukoo wa Yuda mpaka tunakuja kumuona Bwana Yesu anakuja kutokea, lakini kwenye hii ukoo wa Yuda. Kwa hii kilikuwa ni kikao cha kuwaambia vijana wake kwa habari ya mambo yanayokuja. Mwalimu Makwaya amefafanua vizuri sana katika kitabu chake hiki cha Tujifunze kwa Daudi. Kuna mafafanuzi mengi kuhusu hapa hawa watoto na hizi tabia. Tutaishia hapa kwa Yuda, lakini amefafanua mengi kuhusu hizi tabia za wakuu, lakini kuhusu hiki kikao cha Yakobo na watoto wake. Amezungumza mengi, lakini tumeona mambo mengi. Lakini tunaona pia Daudi mtu wa kabila la Yuda. Kwa nini ukuu ulimdondokea Yuda? Ndio tunakuja kuona sasa bado kuna sababu tatu kwa nini ukuu ulimdondokea Yuda. Yuda alidondokewa na ukuu kwa sababu ya kuuzwa ilitoka kwa Yuda. Yuda ndo aliye toa hiyo hoja, yani huyu alikuwa ni mjenga hoja maarufu. Lakini pili, Yuda anasaidia ili mzee Yakobo amruhusu Benjamin kwenda Misri wapate ndugu zake chakula. Kwa huyu pia alikuwa ni sababu ya Yuda, ndio maana ukuu unamdondokea. Sababu ya tatu anasema malumbano ya hoja kati ya Yusufu na Yuda nchini Misri. Huyu ndio alienda kujenga hoja na mtu mwenye cheo kwa karibu ya Farao, na anaweza akajenga hoja na akamshinda kwa hoja na mpaka anaeleweka. Lakini tunakuja familia ya Daudi. Familia ya Daudi hawa walikuwa ni ndugu ambao walikuwa ni wafugaji, ilikuwa ni familia ya wafugaji, na katika hii familia ilikuwa ni ya mzee Yese. Naona sasa katika hii familia ya mzee Yese walikuwa wanafuga mifugo, na huyu kijana alikuwa anakuwa porini mara kadhaa, mara nyingi kwa ajili ya kuchunga. Na alipokuwa huko porini alikuwa halalamiki kuwa kwa nini anaachwa porini, lakini alikuwa anafanya hiyo kazi kwa moyo, anachunga, anajifunza mambo mbalimbali, anatafakari mambo, anajifunza huko, anapiga ni zeze, kama si zeze basi kuna kinubi. Alikuwa akikaa huko anapiga, anajifunza, ni mpigaji stadi wa hicho chombo cha muziki. Lakini vile vile alikuwa anawachunga hao kondoo wa baba yake with a passion, yani anawachunga kwa moyo wote, kwa moyo mmoja anawasimamia na wachunga. Na katika kuwachunga hao walikuwa wakitokea wanyama wakali kwa ajili ya kutaka kuwalalua na kuwaumiza hao kondoo, lakini yeye wakati wote alikuwa akisimama, anasema hata mnyama mkali, dubu, simba akija akimnyang'anya, akimkamata kondoo, yeye anamfuata, anaenda kumnyang'anya kutoka kondoo katika mdomo wake na anamuua huyo dubu au simba. Kwa maana alikuwa anawachunga kwa kuhatarisha hata maisha yake, alikuwa anafanya jambo hili kwa moyo mmoja. Kwa huyu, hiyo ndio tabia nyingine ya watu wakuu tunaiona hapo. Kwa watu wakuu wanapopata nafasi ya kutenda mambo huwa wanayatenda kwa moyo wote, wanayafanya kwa moyo wote. Kwa huyu ndugu alikuwa akichunga, anafanya kwa moyo wote, si tu kama alikuwa anafanya kwa mradi kutimiza, lakini huyu mtu anafanya kwa moyo mmoja. Lakini jambo lingine tunaliona hapo kuwa huyu Daudi, mtazamo wa ndugu zake.
Mtazamo wa baba yake na ndugu zake haukuwa ni mtazamo mzuri kwake. Ndio maana unakuta kuna mahali ambapo nabii mkubwa jamii ya Samuel anaenda kuwatembelea nyumbani kwao, lakini huyu kijana bado yuko machungani porini, hata hakaribishwi au haambiwi taarifa hiyo ya kuwa naye ajumuike. Lakini kumbe ndiye Bwana ambaye alikuwa amemchagua ili kuweza kusimama katika nafasi ya ufalme pale ambapo Mungu alikuwa akitafuta mfalme katika Israeli. Kwa hili ni jambo ambalo pia tunajifunza, na huu mtazamo wa ndugu zake ulikuwa ni mbaya kumwelekea. Wanasema unaona kina Eliabu kaka zake, unaona kina Shama, unaona hawa walikuwa wameenda vitani, walikuwa ni kaka zake wakubwa, kina Abinadabu walikuwa wameenda vitani, na baba yao siku amemtuma Daudi kupeleka chakula, basi walimchukia, akasema tunakujua una kiburi. Kwa kumbe mtu anayekuchukia anakuwazia vibaya, na anapokuwazia vibaya, anapokuona kwa mtazamo mbaya, haizuii kile ambacho Mungu anajua kuhusu wewe, kile ambacho Mungu amekuweka kukifanya. Kwa waache wakuchukie, waache wakufanyie vibaya, lakini Bwana kusudi lake linasimama. Tunaona kwa habari pia ya elimu ya Daudi. Elimu ya Daudi mojawapo ya jambo msingi sana. Huyu mtu alikuwa akijifunza mambo mengi machungani. Ndio maana unaona katika Zaburi ya 23 anazungumza na kutafakari kuhusu elimu aliyoipata machungani. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anaelewa ya kwamba ukiwa mchungaji, ukiwa unachunga, basi chakula, maji safi, usalama wa wale wanyama, wewe ndio unayekuwa nao. Ndio maana anapata hapo funzo ya kuwa yeye Daudi Bwana naye ndiye mchungaji wa, kama yeye anavyowachunga kondoo, basi Bwana pia ndiye mchungaji wake. Anasema kwa hivyo sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi atanilaza, lakini katika kando ya utulivu ataniongoza. Yani na mambo kama hayo, anatafakari, anamuelewa Mungu kutokana na ile kazi ya kujifunza, kutokana na ile kazi aliyokuwa anafanya. Kumbuka ya kwamba kujifunza elimu iko kwa namna tofauti. Kuna formal education na kuna informal education. Yani elimu ile ambayo mtu anaweza kaipata darasani kwa mtaala ulio na unaeleweka, lakini kuna elimu ambayo mtu anaweza kaipata kuhusiana na uzoefu, kuhusiana tu na maisha, informal education, lakini ikawa ni elimu ya msingi sana kumfaa katika kupiga hatua zake za kimaisha. Ndicho ambacho tunaangalia hapa kuhusu elimu aliyokuwa anaipata Daudi. Hapo tunaona alijifunza mambo mengi, aliona kwa habari ya mambo mengi, na kutokea hapo ndipo ambapo mambo mengi alijifunza Daudi. Daudi amejifunza kuhusu namna ya kujali watu. Amejifunza, alikuwa akijali kondoo, lakini mpaka anakuja kwanza kujali maisha ya watu kwa sura kama hiyo. Lakini jambo lingine tunaona tabia, pamoja na hiyo elimu na maarifa na ufahamu wa Daudi, tunaona tabia za Daudi, tunakuja tunaona shule ya Daudi, tunakuja kuona mwalimu wa Daudi, tunaona mwalimu wa Daudi. Mwalimu wa Daudi, Daudi kuna amefundishwa hapo na mambo mbalimbali, lakini kuna wakati ameenda amekaa na Samueli amejifunza, kuna wakati amekaa na bosi wake Sauli. Ina maana yeye alikuwa ni kama ana mafuta, yani alikuwa tayari ameshapakwa mafuta ya kuwa mfalme, na kazi ya mfalme ilikuwa ni kuwalinda watu, kuhakikisha wako salama, anawapigania vita zao na anajitoa, na wale watu wangelikuwa wakijitoa pia kwa ajili ya mfalme kama ambavyo mwongozo wa kibiblia ulikuwepo. Basi huyu Daudi pia alikuwa amejifunza kwa sehemu mbalimbali, lakini Daudi kwa mkuu wake wa kazi, ilifika hatua ambapo Daudi alikuwa anafanya kazi chini ya Sauli. Sauli alikuwa amemchukia, anataka kumuua. Pamoja na kuwa anataka kumuua, lakini Daudi bado anasema alikuwa akitenda mambo yote kwa busara, kwa hekima, kwa akili. Kwa unakuta kuna wakati hata wewe unaweza kuwa unafanya kazi lakini bosi wako anakuchukia, unaweza kukuta ile chuki yake tu inakuchanganya, unaanza kufanya mambo ovyo ovyo. Hapana, unapaswa kujifunza kwa Daudi. Watu wakuu ni watu wa kutumia akili nyingi na maarifa mengi kila wanapokuwa wamepata fursa ya kufanya kazi. Basi tunaona Daudi Alikuwa akifanya kazi yake kwa uhodari, akifanya kazi yake kwa uthabiti. Hata bosi wake pamoja na kuwa alikuwa akimchukia, lakini bado alikuwa anaona kabisa kwa huyu kijana ana busara kubwa, mpaka alikuwa anaona kabisa kuwa kijana wake Jonathan ataweza kufika hatua akapoteza nafasi ya kuwa mfalme, lakini Daudi akaichukua nafasi kwa sababu ya uwezo aliokuwa akifanya na kuonyesha alipokuwa akifanya kazi. Hivyo tunataka kujua ya kwamba huyu Daudi alikuwa akitenda vema kwa mkuu wake wa kazi, anamheshimu pamoja na kuwa mkuu wake wa kazi anamwazia mabaya, anataka kumuua. Kwa kuwa mpendwa wangu, pale ambapo nakuta unakutana na mambo magumu katika eneo lako la kazi, kutana na mambo ya kuvunja moyo, kutana na mambo ya kukatisha tamaa katika eneo lako la kazi, bado unao wajibu wa kusimama na kufanya sawasawa na vile ambavyo neno la Mungu linatutaka tufanye. Kinyume na hapo, basi bado utakuwa katika wakati mgumu sana katika kutimiza yale ambayo Bwana anataka kuyafanya kwenye maisha yako. Jitahidi sana utambue hili, na kwa kulitambua hilo itakupa sura ya kuweza kutenda mambo yako kwa busara. Kwa huyu Daudi alikuwa akifanya mambo yake yote kwa busara kubwa na kwa hekima kubwa, na hata ambapo vita ya yeye na ilijulikana na watu wengi, lakini bado yeye alikuwa anaendelea kumheshimu kiongozi wake. Kuna wakati ambapo amemuua Goliath, ameshinda vita, lakini bado watu wanamsifu kuwa na busara, wanamsifu kuwa na hekima, bado hajali wala hasikilizi, hachukui yale maneno anayomsifu wale wanawake katika nyimbo, hayaweki kichwani, bali anatenda sawasawa na Bwana wake anavyomtaka atende. Yes. Na katika kuendelea tunaona katika sura ya 7 tunaona gharama za urafiki, tunaona urafiki wa Daudi na Jonathan ambao ulikuwa ni urafiki ambao kwa kweli ulikuwa ni urafiki wa kina sana, ambao ilifika hatua hata anamwambia mambo ya siri ambayo baba yake anapanga kwa ajili yake. Alisema alimpenda Daudi kama ambavyo angeweza kujipenda nafsi yake mwenyewe. Yeye alikuwa yuko tayari hata kama hataupata ufalme, lakini Daudi ndugu yake au Daudi rafiki yake aupate. Sura ya 3 tunaona sehemu ya 3 tunaona kuona katika sura ya 8 tunaona habari ya mfalme, tabia ya uhodari, ushujaa unaoacha alama. Huyu Daudi alianza na ushujaa, alikuwa ushujaa wake umejengwa huko machungani, alikuwa akishinda, kama nilivyokuambia mwanzo, alikuwa akiua dubu na simba. Yaani sasa ni vitu vya hatari zaidi ambayo ilimjengea uwezo wa kuwa jasiri hata anapokabiliana na mambo mbalimbali. Ndipo ambapo tunakuja kuona kuwa huyu aliweza kumshinda mtu mrefu Goliath, ambaye huyu watu wote Israeli walikuwa wakimwogopa na alikuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake. Basi huyu Daudi aliweza kumshinda na kumwangusha. Kwa hiyo tunakuja tunaona pia mambo yanayotuliza zaidi ya mambo yalivyo. Naona tunayaona mambo sawa sawa na vile ambavyo sisi tulivyo. Yaani wengine walikuwa wanaona Goliath kama wanamuogopa, wanaona kama ni dude la kutisha, wanaona ni sehemu ambapo wanaweza wakafa, lakini Daudi anamtazama Goliath kama ni fursa ya kumuonyesha Mungu wake alivyo mkubwa, anavyoweza kafanya mambo makubwa. Hivyo na sisi tunapaswa kujifunza kuwa tunayaona mambo kwa sura ya vile ambavyo sisi tulivyo. Mambo hauyaoni tu vile vyovyote, ili unayaona kutokea na vile ulivyo. Ndio maana mwenzio kwake ni fursa, kwako wewe ni changamoto na kikwazo. Hivyo unapaswa kujua jambo hili. Lakini kuna jambo lingine kuhusu unachokitumainia. Daudi amwambii Goliath, ninakuja kwako kwa mawe na kombeo, lakini anamwambia wazi kwamba kwa jina la Bwana ninakujia. Anamjia kwa jina la Bwana na anamwangusha, kwa sababu wakati Goliath yeye anatumainia upanga, ngao zake, mambo yake mengi ambayo nguo zake za vita, experience yake ya kupambana, lakini yeye Daudi anamwendea kwa jina la Bwana. Adui anapokuja, watu wakuu ni watu ambao wanatambua vipaumbele sahihi vya kuvitegemea na si tu kusimama na kutegemea vitu Lakini wanamtegemea Mungu aliye mkubwa kuliko vitu. Kwa ukiwa pia na tabia ya watu wakuu, basi unapaswa kutambua jambo la namna hii. Lakini jambo lingine tunaanza kuona watu wakuu wa Daudi. Sura ya 9 hapo naona watu wakuu wa Daudi, tunawaona watu kadhaa ambao walikuwa ni mashujaa wa Daudi. Nakuja kuona habari ya Benaya mwana wa Yehoyada. Huyu shujaa Benaya aliua simba, alifanya mambo makubwa, aliua simba wawili. Alikuwa amefanya sasa, ametengenezwa na Daudi kwa kiwango ambacho aliweza kuua simba wawili. Kama baba, kiongozi wake alikuwa anaua simba mmoja, yeye akawaua wawili. Na pamoja na hiyo, huyu Benaya mwana wa Yehoyada aliweza kumuua na kumwangusha Mfilisti aliyekuwa mrefu. Alikuja Misri mrefu, alienda kumwangusha kwa gongo, kwa sababu alikuwa yeye ana gongo, yule Misri ana upanga. Yeye alimwendea na hakumpiga kwa mbali, alimfuata akamnyang'anya mkuki wake na kumuua. Huyu jamaa anaitwa shujaa Benaya mwana wa Yehoyada. Ni kati ya watu wakuu au watu mashujaa wa Daudi. Lakini tunaona mahali ya mashujaa watatu. Hawa mashujaa watatu waliweza kujitoa kwa habari ya kwenda hata kumtafutia Daudi maji. Daudi kuna wakati alisema ningetamani kupata maji, ningetamani kupata maji ya Yerusalemu. Kulikuwa kuna wakati huo Wafilisti au maadui wamezunguka katika hicho kisima alichokuwa ametamani maji. Hao watu walipigana wakapenya, wakaenda kumchotea kiongozi wao maji. Kwa hiyo tunaona hawa watu waliwatengeneza mashujaa, lakini walikuwa ni watu ambao wako tayari kuyatimiliza matakwa ya kiongozi wao na wanayatazama kama hata kama ni matamanio tu, wanayatazama kama amri ya kwao na wanapaswa kuitimiza. Lakini tunaona Abishai mwana wa Seruya, tunaona kuona Yoabu mwana wa Seruya, huyu alikuwa ni mkuu wa majeshi wakati wote amesimama akisimama uongozi wa Daudi, akisimama kama mkuu wa majeshi. Na huyu Yoabu ndo alikuwa na uwezo wa kuweza, tunasema mwalimu pia ameandika kuhusu, alikuwa na uwezo wa kumwendea Daudi kuongea naye hata yale asiyopenda kuyasikia. Yeye alikuwa na ukaribu huo na alikuwa na ujasiri huo wa kuweza kumfikia mfalme kwa ukaribu huo, na huyo ndiye Yoabu. Lakini tunaona sura ya 11 tunaona habari ya Daudi vitani. Tunaona kabisa kuwa kuna wakati ambapo Daudi alikuwa akiwindwa na Sauli, lakini alikuwa amekimbilia katika nchi ya ugeni. Katika huko nchi ya ugeni walikuwa wanaenda kupigana na nchi yao, na katika kukaa huko wakawarudisha. Alivyorudi sasa walimwambia asiende vitani yeye kwa sababu anaenda kupigana na watu wao, anaweza akawageuka. Akarudi Siklagi. Siklagi huko alikokuwa anakaa, akakuta mji wao umechukuliwa mateka, na akakuta kabisa hapo mahali pamechukuliwa mateka, watu wao wameondolewa na nyumba zao zimechoma moto. Na katika hilo wakalia mpaka wakakosa namna machozi ya kuendelea kulia tena, wakakosa namna, na wale vijana wake au mashujaa wake au wengine na jeshi alilokuwa analiongoza wakaona, wakawa wanataka kumpiga mawe, lakini yeye hakujali wala kuwalalamikia, lakini alienda kumwomba Bwana. Akaenda kuuliza kwa Bwana, je, niwafuatie watu hawa nitawapata? Akapata jibu ya kuwa wafuatie, akawafuatia, na watu wengine walikuwa wamekosa nguvu ya kuweza kwenda pamoja naye, wakabaki, na akaenda akawafuatia wale watu, akawapata, akawanyang'anya vitu vilivyo vyao, wake zao, watoto na kila kitu akawapata, akawarudisha. Alivyowarudisha wale wanajeshi walioenda pamoja naye vitani wakasema, hawa ambao hawakuweza kwenda walikosa nguvu, basi wapate tu, wasipate manyara, wapewe tu watoto na wake zao, lakini wasipate nyara tulizozipata. Daudi akakataa. Hiyo tabia ya watu wakuu nyingine tunaiona hapo. Aliwajali watu wake, aligawa zile nyara sawa, alienda vitani na ambaye kwenda. Kwa hiyo yote inatuthibitishia ya kwamba Daudi alikuwa na tabia ambazo ni za watu wakuu. Alikuwa haweki vinyongo moyoni, haweki visasi moyoni, lakini wala hajigambi kuwa Bwana, sasa mnaona mlikuwa mnataka kuniua, sasa tumekomboa. No, anawajali watu wake vile vile kama ambavyo anawajali tangu mwanzo. Lakini tunaona jambo lingine anamuuliza Bwana. Jambo lingine tunaanza kuona mshauri mkuu wa Daudi anaitwa Ahitofel, ambaye Biblia inatutazamisha huyu Ahitofel wa Giloni alikuwa ni mmoja kati ya watu wenye akili na uwezo na kipawa cha kushauri, ambaye anasema mashauri yake alikuwa akikushauri Ni kana kwamba ni Mungu mwenyewe amekushauri. Na huyu mtu tunakuja tunamuona kuwa kuna wakati ambapo huyu ndiye alikuwa, ukisoma Biblia vizuri, alikuwa ni, ukisoma bado tunaona Elamu, utamuona Elamu alikuwa ni baba yake na huyu kijana, na huyu alikuwa ni ukimwona huyu Ahitofel alikuwa ni babu yake na Bathsheba. Bathsheba kumuona ni mwanamke ambaye Daudi alilala naye wakati wapo vitani, kina Uria wako vitani, na huyu Bathsheba alikuwa ni mke wa Uria Mhiti. Huyu Uria Mhiti Daudi alimuua vitani, alimtumia ujumbe akamwambia aje nini kuficha dhambi aliyoifanya baada ya kulala na mke wake. Lakini tunaona kuona mwalimu ametutafakarisha jambo moja hapo, kuwa moja ya jambo ambalo unapaswa kuliangalia, kadri unapokuwa na ushawishi mkubwa, ndipo ambapo watu kukataa matakwa yako inakuwa ni kidogo, inakuwa ni ndogo sana. Kadri unapokuwa na ushawishi na una madaraka. Kwa unakuta tunamuona huyu mwanamke Bathsheba alikuwa ni mke wa Uria, lakini Daudi anamtaka kulala naye, analala naye lakini hamkatai. Anasema pengine chance ambayo iliongeza kukubaliwa ni ule umaarufu na umaridadi wa Daudi katika uongozi, lakini pia pamoja na kuwajibika kwenda vitani, wakati wenzao wako vitani, anaanza kuzunguka zunguka na kutamani mpaka anatamani huyo mwanamke, lakini alikuwa na uwezo na ushawishi. Kwa maana wanawake ni rahisi sana kwenda kwenye watu wenye mali na vitu, lakini pia kwenye watu wenye ushawishi. Kwa kadri unavyozidi kuwa na ushawishi wa kwenda juu zaidi, lazima ujitafakari na ujiwekee misingi mikubwa zaidi ya kukusaidia kuweza kusimama na kufanya maamuzi sahihi. Bila hivyo utajikuta ni rahisi sana kuingia katika mambo yasiyofaa, kwa sababu watu itakuwa ni ngumu sana kukataa kile unachokitaka. Kwa huyo Ahitofel, mshauri wake mkuu Daudi, alikuwa ndiye babu yake na Bathsheba, na kwa sababu alikuwa ni babu yake na Bathsheba, hakupenda kile jambo kililofanyika. Na baadaye tunakuja kuona Absalom mtoto wa Daudi, baada ya kuwa na kisasi na baba yake, akataka kumpindua, na moja ya jambo anakuja na mshawishi Ahitofel. Ahitofel anaungana naye, na huyu Ahitofel, Daudi aliposikia kwa habari ya kuwa Ahitofel ameungana na Absalom, alipiga magoti hapo hapo kumwomba Bwana kwa Bwana yabatilishe mashauri ya Ahitofel yawe ni upumbavu au yasifae, yasiweze kumsaidia Absalom, kwa sababu anajua kabisa ilikuwa ni wakati ambao angeweza kuangamia kabisa Daudi, na Mungu alimsaidia huyo Ahitofel. Tunaona pia madhara ya visasi na chuki. Kwa sababu ya hilo basi, tunaona alikuja rafiki yake Daudi alikuwa anaitwa Hushai. Hushai akaenda kuungana. Daudi akamwambia nenda ukaungane. Ukisoma kwenye kitabu utaona vizuri, lakini akamwambia nenda ukaungane, nenda kamnyenyekee Absalom, ukaonekane kama ni mtumwa wake, akamwambia nitakutumikia kama, lakini kazi yako itakuwa ni kupangua mashauri ya Ahitofel. Ahitofel ametoa ushauri mzuri ambao ni kwa kweli kabisa Daudi angeweza kuanguka na kuondolewa, lakini Hushai akatoa pia ushauri wa kumbalance, kumtikisa kijana ambaye alikuwa ni mfalme sasa, kwa kupindua nchi kwa wakati huo Absalom, na ushauri wake ukakubalika Hushai ukawa ndio salama ya kumsaidia Daudi. Na kwa namna hiyo unakuja kuona huyu Daudi basi Ahitofel baada ya kukataliwa ushauri wake alijua kabisa kuwa vita hii watashinda. Akajua kabisa hii vita sasa, akaona kama ni dharau amefanyiwa, akaenda akajinyonga na akapotea. Kwa mambo ya kisasi ni mambo mabaya sana, yanaweza kukuharibia hatima yako. Mtu mkuu kama Ahitofel anakufa kifo kibaya cha kujinyonga kwa sababu tu ya kisasi moyoni. Basi Bwana atujalie neema tunapoendelea kutafakari kitabu hiki, tabia za watu wakuu, tujilinde na kujiweka mbali na visasi na chuki. Tunaona kuona habari ya Siba na Mephibosheth. Huyu alikuwa ni mtoto wa Jonathan, na alipokuwa Daudi ametolewa na Jonathan, yeye alifurahi. Pamoja na kwamba Mephibosheth alifanyiwa mema na Daudi, lakini yeye alikuwa amefurahi moyoni mwake. Anasema watu wa Israeli watanirudishia mimi ufalme wa Daudi, kwa sababu Ameondolewa na mtoto wake, au mtoto wake atakaposhindwa basi watanipa mimi ufalme ambao waliuchukua kwa baba yangu. Kwa unaona, pamoja na kutendewa mema, lakini bado mtu ambaye ameumizwa moyo, ana majeraha moyoni, bado uwema aliyofanyiwa na kwa hauoni. Na unaona huyu Siba alikuwa na moyo wa dhati wa kumsaidia na kumtumikia, lakini baadaye akamwambia Daudi aliyokuwa amepokea na kwa alivyokuwa anafurahia ile mtifuano uliokuwa umetokea kati ya Daudi na mwanaye Absalom, basi kwa kweli vitu vyote vya Sauli na mashamba na kila kitu Daudi akampa huyu Siba. Na jambo lingine tunakuja kuliona kuhusu hii vita na kifo cha Absalom. Absalom akaja akashindwa vita na Yoabu akutii maagizo ya Daudi, akamuua Absalom na akataka hata kumuona, akataka hata baba yake amzike, akamtupa shimoni, akaweka chungu ya mawe juu yake. Basi ikawa habari ya Absalom imeishia hapo, na tupo tunaendelea kutazama habari ya Daudi. Daudi na moyo wa ibada, alikuwa ni mtu anayejali ibada sana Daudi. Ndio maana alipoingia tu kwenye ufalme akawahamasisha kwenda kulifuata sanduku la Bwana na kulirudisha Yerusalem. Pamoja na kuwa alikutana na changamoto wakati wa kwanza, akaishia njiani, akacheza mbele za Bwana walipofanikiwa kulileta sanduku la Bwana, ambalo sanduku la Bwana lilikuwa linawasilisha ibada. Kwa akaja akafurahi sana, akacheza sana mpaka mke wake Mikaya akawa amemdharau, lakini yeye akamwambia nilikuwa ninacheza mbele za Bwana. Na kwa kufanya vile, hii ni tabia ya watu wakuu, wana moyo wa ibada, wana moyo wa kutenda mambo kwa uthabiti. Kwa huyu Daudi anafanya jambo hili, lakini alikuwa na moyo wa sifa, alikuwa akimsifu Bwana, anatambua nafasi ya Bwana, lakini alikuwa pia na moyo wa shukrani, alikuwa akimshukuru Bwana. Alikuwa pia na moyo wa utoaji, alikuwa akitoa. Unaangalia namna ambavyo alizuiliwa kujenga hekalu, lakini alitoa mali nyingi sana kwa ajili ya kujenga hiyo hekalu au nyumba ya Bwana ambayo alikuwa anatamani kuiona ikijengwa. Na jambo lingine sasa tunaona pia pamoja na ukuu wake, lakini tunaona pia madhaifu aliyokuwa nayo Daudi au makosa ambayo ameyafanya Daudi. Kwa mwandishi anatuambia kuwa watu wengi ambao tunawaona kwenye Biblia tunatamani kuona wakifanya mazuri tu, lakini Biblia imetuambia pande zao zote ili itusaidie kujua pia upande wa wanadamu wao na itusaidie kutazama na kwenda kwa makini na kuepuka wakati mwingine makosa ambao wao walikosea na kuyafanya. Tunakuja kuona jambo lingine hapa kuhusu uovu wa Daudi. Alilala na mke wa Uria, ni moja la kosa alilofanya, lakini pia alimuua Uria, alilala na mke wake akamuua Uria, lakini pia hakushughulika vema na watoto wake. Alisikia habari ya chuki ya Absalom na yule kijana wake mwingine ambaye aliweza kulala na dada yake Tamari, lakini hakutatua mpaka pale ambapo hao watu wanafikia hatua mpaka wanauana, wanakuwa na kisasi. Lakini bado alikosea pia, alishawishiwa na shetani, alihesabu watu wakati Bwana hajamtaka afanye hivyo, hakuuliza kwa Bwana. Basi pia inatuonyesha kuwa tunapoacha kumtegemea Bwana tunaweza kufika kwenye hiyo changamoto. Lakini jambo lingine tunaliona katika sura ya 13, Zaburi ya Daudi, mwanangu nipe moyo wako. Tunaona hali ya moyo wa Daudi. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na moyo wa tofauti, pamoja na makosa aliyoyafanya, pamoja na namna ambayo alikuwa anafanya. Alikuwa sio mtu wa kujizuia na kujificha, lakini alikuwa ni mtu wa kujimimina kwa Bwana. Anatafuta kwa Bwana, nisaidie Bwana, moyo wangu urekebishe, kwa sababu yeye alikuwa amejua kuwa mambo yote yanayotokea anayoyafanya mtu yanatokea moyoni. Kwa yeye alikuwa pia akishughulika sana na hali ya moyo wake. Kwa Bwana, nichunguze moyo wangu. Ukisoma kwenye hiyo Zaburi utaona, lakini anasema kama iko njia au yoyote ya kuleta upotovu, Bwana ukaiokoe. Ukisoma kwenye Zaburi ya 139 anazungumza mambo mengi pale kuhusu Bwana, namna anavyomuona mtu na popote ambapo Bwana yuko basi anazungumza. Lakini anaomba kuumbiwa moyo mpya. Ni moja kati ya watu ambao waliomba sana kuhusu mioyo yao katika Biblia. Huyu Daudi pia ameomba sana kuhusu habari ya moyo wake, ameomba Mungu habari ya hatua zake, ameomba Mungu mara nyingi sana kuhusu kutengenezwa moyo wake. Basi tunajifunza pia jambo hili kuhusu hali ya moyo. Anaomba pia mawazo ya moyo katika Zaburi ya 19:14, mawazo ya moyo wake na maneno ya kinywa chake yapate kibali machoni pa Mungu. Haombi, yani hatumii Ule ukaribu na Mungu kama kinga ya kuona hatafanya makosa, lakini hata anapofanya makosa ni mwepesi kunyenyekea, ni mwepesi kwenda mbele za Bwana, ni mwepesi kuzungumza yale maovu ambayo ameyafanya, na Bwana anamsaidia. Na katika kitabu hiki kuna mambo mengi ambayo mwandishi ameendelea kuyachambua na amezungumza kwa kina. Mimi kwa ubinafsi nimejaribu tu kukupa kwa ufupi yale ambayo nimeyaona kwenye kitabu hiki, na si kwa yote, bali nimegusia tu kwa uchache yale ambayo mimi nimeyaona na yanaweza kukusaidia pia. Utakapopata kitabu hiki utakisoma na utayaona. Ni haya machache, lakini jambo lingine tunaweza kuona kwenye sura ya 14 ni wosia wa Daudi kwa Suleiman. Moja ya watu waliofanikiwa kuondoka au kuachia ufalme vizuri basi ni pamoja na Daudi. Daudi anaondoka madarakani akiwa angali hai, anatoa hata wosia. Tunamwona Musa pia aliondoka katika kwa mwongozo wa Mungu, anaambiwa kabisa, anamwambia Yoshua uwe hodari na moyo wa ushujaa. Tunaona ni maneno ambayo pia Daudi anakuja anayatoa kwa kijana wake Sulemani, kwa ukajionyeshe kwa mwanamume, na maana ukawa na moyo wa uhodari, ukatende kwa ushujaa kama mwanamume. Anamwambia kabisa na muhusia, na anasema mjue sana Mungu wa baba yako na ukamtumikie kwa nia ya kumkubali. Kwa kumbe anaona mafanikio yake, hatua zake zote alizozipiga basi ni kwa sababu ya Mungu wake. Kwa kama huyu kijana wake Suleiman angependa kuona mafanikio katika uongozi wake, basi anahitaji Bwana. Na tunaona pia uongozi wa Suleiman ulikuwa ni ulienda vizuri kwa sababu alimtumainia Bwana tangu mwanzo, hata kumwomba Bwana hekima katika uongozi wake. Jambo lingine ambalo tunakuja kuliona hapa ni katika wosia wake, lakini pia alimpa maelekezo na ramani ya kuhusu hiyo hekalu ambayo alikuwa anatamani kuona inavyojengwa, kwa sababu yeye aliambiwa ameshiriki vita nyingi, amemwaga damu nyingi, basi hataweza kumjengea Bwana hekalu au nyumba. Basi aliamua kwa dhati kabisa kusimama na kumtengenezea Bwana hekalu. Alitengeneza ramani, akamwambia kijana wake kwa yale yote aliyokuwa moyoni mwake, na kwa kweli ikawa kama ambavyo alikuwa akitamani kuona, na aliwahusia watu wote. Na jambo lingine ambalo tumeliona kwenye kitabu hiki au nimeliona kwenye kitabu hiki, anasema uwe hodari na moyo mkuu. Naona habari ya uhodari na moyo mkuu, kwa mtu yoyote kuwa hodari. Uhodari unatengenezwa, unaweza ukajifunza kuwa hodari, unaweza ukajifunza kuwa hodari, lakini hali ya ukuu au moyo mkuu, hii inategemea na moyo wako vile ambavyo unajitegemeza au unamtegemea Bwana, basi ndipo ambapo huo moyo wa uhodari utakuwa unaendelea kuwa na matokeo chanya kwenye maisha yako. Kwa katika kitabu hiki cha Tujifunze kwa Daudi, yako mambo mengi sana ambayo utaweza kujifunza. Binafsi nimejifunza mambo mengi na ninamshukuru Mwalimu Emmanuel Makwaya kwa ajili ya kazi hii kubwa ambayo ameifanya katika kitabu hiki cha Tujifunze kwa Daudi. Basi hata wewe binafsi ninakusihi sana sana sana, tafuta kitabu hiki, tafuta nakala yako Tujifunze kwa Daudi, basi utajipatia maarifa mengi mno. Mimi hapa nimegusia kwa uchache sana, yani ni kwa uchache. Ni kitabu kina kurasa kama na kitabu kurasa 197, 200 kasoro 3. Ni kitabu ambacho kimesheheni maarifa, kimesheheni mambo mengi makubwa kumhusu Mfalme Daudi na kuonyesha ule moyo wake ambao mpaka Bwana anasema mtu wangu, rafiki yake. Yaani anamuelezea Daudi kwa viwango ambavyo ni vya kutamanisha kujifunza, ni viwango ambavyo vinakusii, yani vinakufanya hata wewe ndugu mtazamaji wangu ukatamani kujifunza na kumjua huyu Daudi ni nani haswa. Pamoja na hapa nitakomea hapa, lakini ninakusihi sana endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa Vitabu na Uchambuzi hapa YouTube. Subscribe na endelea kupata maarifa mbalimbali ambayo tutaendelea kuyaweka katika Maeneo mbalimbali na vitabu mbalimbali tunaendelea kuchambua, kwa sababu tunachambua vitabu mbalimbali kiroho, vitabu vya kiuchumi, vitabu vya kijamii, vitabu mbalimbali ambavyo vitaleta mageuzi vya hekima mbalimbali vitakavyokusaidia kupiga hatua katika hapa. Handle yetu ni Hekima na Maarifa. Search, unaweza ukatupata hapo YouTube, subscribe na tutafurahi kuendelea kujumuika pamoja nasi. Uweze ukashare ujumbe huu, ukashare video zetu zingine na ukawaalika na marafiki zako wakaendelea kutufuatilia vitabu na uchambuzi. Mimi mchambuzi wako Japhet Katana, na ulikuwa pamoja na mimi. Nimefurahi sana kwa muda wako huu ambao umeutoa kuweko hapa kufuatilia uchambuzi huu. Bwana akubariki na Bwana akujalie kuwa na tabia za watu wakuu kama ambavyo tumeweza kuona katika kitabu chetu hiki, na Bwana akubariki. Shalom, shalom, karibu tena na tena vitabu na uchambuzi. Tunakupenda. Bye bye.